Jina naitwa Nasra Ramadhani, nasoma darasa la tano. Kuna sifa kuu saba za viumbe hai.
Asante Nasra Ramadhani. Nani atutajie sifa kuu za viumbe hai? Unajua jibu anyoshe mkono. Sulema Nasra.
Kwa jina naitwa Sulema Nasra, nasoma darasa la tano. Sifa ya kiumbe hai ni kula.
Asante, kaa chini. Nani mwingine atutajie sifa za viumbe hai? Unajua jibu anyoshe mkono. Elaki Hussein.
Mchana wanafunzi wenzangu. Kwa jina naitwa Ilaki Hussein, nasoma darasa la tano. Sifa nyingine ya kiumbe hai ni kupumua.
Asante Elaki Hussein, kaa chini. Nani mwingine anajua sifa za viumbe hai? Unajua jibu anyoshe mkono. Fatuma Idi.
Kwa jina naitwa Fatuma Idi, nasoma darasa la tano. Sifa nyingine ya kiumbe hai ni kutoa taka mwili.
Asante Fatuma Idi, kaa chini. Nani mwingine atutajie sifa ya kiumbe hai? Unajua jibu anyoshe mkono. Hanifa Shabani.
Mchana wanafunzi wenzangu. Kwa jina naitwa Alfa Shabani, nasoma darasa la tano.
Nzuri.
Sifa nyingine ya kiumbe hai kutoa taka mwili.
Asante Hanifa, kaa chini. Sasa namkaribisha Kaka Hussein atutajie sifa za viumbe hai.
Habari za mchana wanafunzi wenzangu. Nzuri. Kwa jina naitwa Hussein Mohamed, nasoma darasa la tano. Sifa ya kiumbe hai ni kula, kupumua, kuitikia vichocheo, kuzaliana, kujongea, kutoa taka mwili, kukua.
Asante, kaa.
Habari za mchana wanafunzi wenzangu.
Nzuri.
Kwa jina naitwa Fatuma Idi, nasoma darasa la tano. Sifa ya kiumbe hai ni kuitikia vichocheo. Kuitikia vichocheo ni kitendo cha mwili kutambua kama umegusa kitu cha moto au umechomwa na mwiba au kuna joto kali au baridi kali. Mfano wa vichocheo: mwanga na joto. Wanyama huitikia vichocheo kwa kutumia mlango wa fahamu. Mfano wa mlango wa fahamu: pua, ngozi, ulimi, macho na masikio. Mimea huitikia vichocheo kupitia mizizi, shina, tawi na majani.
Asante, kaa chini.